Chapia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Shangilia Yesu.
Amen.
Shangilia Yesu.
Amen.
Angalia jirani wako, Yesu ni mwema.
Yesu ni mwema.
Mwambie tena Yesu ni mwema.
Yesu ni mwema.
Kishina ya leo ni nini?
Mungu hajatuacha. Mungu hajatuacha.
Mungu hajatuacha. Kishina ya leo ni nini? Upendo. Yeye amesikia kishina upendo. Kishina ya leo ilai. No, tunaweza kuwa kwa ibada, tuko kwa ibada, watu wanasinzia. Watu wanasinzia kabisa. Shetani anafanya kazi na unakuja kwa sababu shetani ni mpasha habari, ni mjumbe. Kwa hiyo analeta mjumbe wake kupitia mawazo, anaweza kukuongelesha na Mungu anakuongelesha, lakini anapotuma mjumbe wake na unatoka empty. Anajua kwamba anokuwa na neno yeye ana maisha.
Amen.
Yeye ni mshindi.
Amen.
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 Kishina ya leo Ilai mniambie kishina ya leo, mtu mmoja asimame. Leta mic. Leta mic mbio, fanya haraka.
Upendo.
Upendo. Ilai. Ilai, ninataka tu watu wajibwe. Mlikuwa hapo mlipika makofi mazuri. Kishina ya leo. Hey. Leta, patia kijana. Kishina ya leo. Umsaidie vile anaongea. Anasema Furaha.
Furaha, furaha.
Ilaini ninataka nisikie. Oh, shetani amefanya kazi. Ni mjumbe mzuri, nimejengeka.
Mungu yu pamoja nasi.
Mungu yu pamoja nasi. Pigia huyu dada makofi mazuri. Amen. Mwili wangu si mzuri, mzito kabisa, lakini nimesikia hiyo neno imenibariki. Amen. Na nimeona mtu, mimi nilikuwa nataka niandike kitu, lakini nimeona mhubiri ameniachia nafasi. Mjumbe wa leo ni nini? Ilai. Mjumbe wa leo ni nini? Bado shetani anafanya kazi. Bado anafanya kazi. Inua mkono juu. Sema leo, kwa jina la Yesu, maroho zote zinazonifuata kwa ibada, kuniiba, kunipoteza, leo ninakuhamisha, ninakuhamisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, maroho zote zinazonifuata kwa ibada, kuniiba, kunipoteza, leo ninakuhamisha, ninakuhamisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen.
Sikiliza mpendwa, ibada yote ina kusudi, na ibada yote Mungu hutenda. Na Mungu anapotenda anatenda kwa kila mtu.
Amen.
Siku yake, wakati yake, wiki yake, mwezi wake.
Amen.
Sasa hapa tuko mwezi wa 8.
Amen.
Na inatakiwa ikuwe mwezi ya mtu mmoja.
Amen.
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 Kishina ya leo ni nini? Hii line, mtu ainue mkono juu.
Kuna topic yenye ilikuwa Wednesday, love, ameendelesha, alafu ya leo ilikuwa Mungu yupo pamoja nasi.
Yes. Siseme ya Wednesday, mimi ninaongelea. Yes. Inatakiwa sasa yeye amechanga yote ili upendo wa Mungu pamoja niko na Mungu. Wakati unapokuwa na upendo na moja, unapokuwa upendo na Mungu, ndipo utamtafuta, utamwamini, utakuwa pamoja na yeye. Na badala ya pale atakupa condition. Na ukifuata ile condition, ukikuwa mtifu kwa hiyo condition, ndipo Mungu atakuwa pamoja na wewe.
Ndipo Mungu atakuwa pamoja na wewe. Ndipo Mungu atakuwa pamoja na wewe. Ya kwanza, manifest upendo.
Amen.
Usiongojee upendo wa Mungu.
Mm.
Okay. Msomi atupatie kitabu ya Yohana 3:16. Tusikilize sasa upendo wa Mungu na tuangalie upendo wote una gharama. Upendo usipokuwa na gharama, never, never. Kwa sababu Yesu alikuwa na wanafunzi wote, lakini hakuwapea wote kifunguo.
Amen.
Alipea yule aliyompenda, si yule Yesu alipenda sana. Sasa tusikilize sasa upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu.
Yohana 3:16 neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii
Aha. Kwa maana DCE
Mungu aliupenda ulimwengu.
DC can, hii this ni kumaanisha kwamba kuna aina ya nguvu, ya utawala, ya vifungo, ya laana, ya madhabahu iliyokuwa inasumbua watu. Kwa DCE Mungu akaona kwamba pana, sitakubali hawa watu wazidi kupotea, hawa watu wazidi kuhukumiwa.
Mm.
Kwa hiyo ninatoa mwana wa pekee, kwa sababu Mungu alipenda ulimwengu. Na Mungu alipotoa, si kwamba alitoa mwana wa pekee kunaisha, hapana. Kwa ajili huyu mwana afanya kazi katika maisha yako, inakuomba na wewe umwamini, kwa sababu imani inatakiwa kuwa na roho, kuwa na ufahamu, utambue kile unachoamini.
Mm. Amen. Mm.
Ni kumaanisha kwamba jinsi ya maisha unayopitia, wakati wanapotaja jina la Yesu katika maisha yako, unamwamini ya kupinga jinsi ya mapito unayopitia, ya kwamba pamoja na huyu Yesu yote yanawezekana.
Amen. Mm. Amen. Mm. Amen.
Hata kama watu wameona kwamba nimefika mwisho, yote inawezekana.
Amen. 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 Amen.
Hata kama watu wameniacha, pamoja na Yesu yote inawezekana. Hata kama watu wamenisahau, pamoja na Yesu yote yanawezekana, kwa sababu niko pamoja na yeye.
Amen. Inawezekana. Amen. Mm.
Kwa hiyo kuna condition, kuna condition ili utembee pamoja na yeye na akuwa pamoja na wewe.
Mm.
Kuna condition. Aha, malizia.
Aliupenda ulimwengu
Alipenda ulimwengu. Mungu alipenda ulimwengu
hata akamtoa mwanawe wa pekee
akatoa. Akatoa. Sasa sikiliza condition. Hakutoa bure, engesema nimetoa vile nilivyopenda ulimwengu wote kunaisha. Lakini condition ili
ili kila mwaminie
kila, si wote, ni kumaanisha kwamba tuko wingi, yule anoamini hasipotee
bali awe na uzima wa milele.
awe na uzima wa milele. Inua mkono juu ya kwamba usiku wa leo sitapotea tena.
Amen. Amen. Usiku wa leo sitapotea tena. Amen.
Unajua kuna watu kwa ibada hapa wameshapotea, hawako hapa.
Mm.
Ndio kwa maana wanahubiri hawashike kitu. Ndio kwa maana wako kanisani hawabadiliki.
Mm.
Hey, kwa ajili ule ambayo Yesu Mungu anatoa mwana wa pekee, kuna condition.
Mm.
Yoyote anomwamini, yoyote anomwamini. Ni kwa hiyo Mungu atende tu na wao.
Mm.
Mungu anatenda tu na yule, kwa sababu wingi unaweza kusababisha tukose kuingia katika ufalme, tukose kuwa washindi.
Mm. Mm.
Lakini yule mmoja tu ndio akiamini hatapotea kamwe.
Mm.
Yule mmoja akuwe ni wewe mwezi o.
Amen. Amen. Amen.
Ule mmoja akuwe ni wewe mwezi o.
Amen.
Hautapotea kamwe.
Amen.
Kwa hiyo hautaingia tena kwa DCE, kwa tabia hii, kwa matendo haya, kwa watu hao.
Mm. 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 Amen.
Kwa ajili wewe kuweza hiyo njia, inatakiwa utumie condition.
Mm. Mm.
Kuna condition.
Amen.
Kuna condition.
Mm.
Ndio kwa maana tulisema kwamba tulisoma kitabu ya Deuteronomy 6:5-6. Inasema nini? Kitabu ya Kumbukumbu la Torati 6:5-6. Sikiliza vile miandiko inavyosema. Kumbukumbu la Torati 6:5-6 inasemaje?
Haraka haraka haraka.
Kumbukumbu la Torati 6:5. Nawe umpende Bwana Mungu wako.
Nawe unasikia upendo wa Mungu una condition.
Amen.
Upendo wa Mungu una condition. Usifikirie kwamba vitu vya Mungu ni bure. Vitu vya Mungu inatakiwa ukue. Jambo la kwanza, discipline. Ya pili, utiifu.
Amen.
Ya tatu, mipaka.
Amen.
Ya nne, uaminifu.
Amen.
Hivyo vitu vinne usipokuwa navyo hautampenda Mungu na moyo wako wote. Amen.
Amen.
Usipokuwa navyo hautampenda na moyo wako wote. Aha. Anasema na umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
Zote.
Lakini sikiliza sasa sita vile inavyosema. Sikiliza sita. Sita inakuwa na maneno mengine. Na maneno haya ninayokuamuru leo. Unasikia sasa? Kwa hiyo mtu ambaye anompenda Mungu inatakiwa akuwe na mipaka. Auko ovyo, aweze kuvua ovyo, aweze kula ovyo, aweze kutembea ovyo, aweze kukusanya na watu wote ovyo. Inatakiwa ukuwe tofauti.
Amen.
Watu waongee lakini wewe kuwa tofauti.
Amen.
Hello.
Hello.
Wewe uko kwa watu, wewe uko yule aminiaye ni wewe. Aseme ni mimi, sitapotea.
Ni mimi. Sitapotea.
Ambie jirani wako sipotee tena.
Sipotei tena.
Sasa anasema yatakuwa katika moyo wako. Haya maneno anayokuamuria leo yatabaki kwa moyo wako. Kumaanisha moyo si wa kuweka kiu ya pombe. Moyo si wa kuweka kiu ya usharati. Moyo si wa kuweka mawazo mabaya. Moyo si wa kuweka fitina na chuki. Moyo si wa kuweka masengenyo na wizi.
Amen.
Moyo si wa kuweka uongo.
Amen.
Lakini moyo ni wa kuweka Yesu.
Amen.
Kwa ajili ya kuweza ni wakati unapotumia matendo manne ambayo yatakusababisha usipotee kamwe.
Amen.
Marafiki wanaweza kukupoteza. Experience ya mtu inaweza kukupoteza.
Amen.
Wazazi wanaweza kukupoteza.
Amen.
Marafiki wanaweza kukupoteza.
Amen.
Majirani wanaweza kukupoteza.
Amen.
Lakini anokuwa na upendo na Mungu hawezi kupotea kamwe.
Amen.
Kwa sababu anamwamini.
Amen.
Zaburi 1:1 inasema nini? Condition ya kwanza. Condition ya kwanza. Zaburi 100, Zaburi 1:1 inasema nini? Condition ya kwanza.
Zaburi 1:1 neno la Mungu linasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki.
Inasema Heri yule ambayo siwezi kutembea, siwezi kwenda, siwezi kutembea katika shauri ya wasio haki. Kwa hiyo mimi neno la Mungu limeshakaa ndani mwangu. Kwa hiyo mimi ninatembea na neno, sitembee na shauri ya watu ambao si wenye haki.
Amen.
Hello.
Hello.
Sitembee na watu ambao si wenye haki. Inua mkono juu, sema leo, kwa jina la Yesu, yeyote ambaye si mwenye haki wanayoweka kwa njia yangu ili akuwe kizuizi, leo anguka, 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 anguka kwa jina la Yesu.
Leo, jina la Yesu, yeyote ambaye si mwenye haki wanaweka kwa njia yangu akuwe kizuizi, leo anguka, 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 anguka kwa jina la Yesu.
Sikiliza, wala hakusimama katika njia ya wakosaji.
Ya wakosa.
Unaona sasa, anomwamini atapotea kamwe.
Kamwe.
Kwa hiyo anomwamini haezi kukosa, haezi kuikaa na wakosaji. Kufaulu unakofaulu Kwa njia inayokuwa mzuri, ni njia ya nyoka nyoka. Hapana, mimi nina Yesu.
Amen.
Niko pamoja na Mungu.
Amen.
Mungu wangu yuko pamoja na mimi.
Amen.
Sitaogopa kile ninachopitia.
Amen.
Hata kama watu wamenifukuza kazini, lakini huyu Mungu atakuwa na mimi kwa mapito yote hadi atafungua mlango na itakubalika, itatumika kwa ajili ya kutembea kwa njia ambayo haimpendeze Bwana.
Amen. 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 Amen.
Mimi sitatembea. Hata kama watu wameongea, sitabadilisha maono yangu, sitabadilisha imani yangu. Itazidi kumtumikia, itazidi kuwa mwaminifu hadi siku atanishika mkono ili akaniingize kwa njia yangu, kwa destiny yangu, kwa baraka zangu.
Amen. Amen.
Kwa sababu gani?
Amen.
Ninamwamini, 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 ninamwamini.
Yes. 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 Nini? Amen.
Ambia jirani wako ninamwamini.
Ninamwamini.
Usidanganywe, uchanje chwanjwe. Hapana, kubali tu nimeshaombea, kubali tu nimeshaomba, kubali tu nimeshamtafuta Bwana. Mbio yote unayopitia, pinga kwa imani, pinga na imani.
Amen. Kwa imani. Amen.
Hello.
Hello.
Sikiliza, wala akuketi barazani pa wenye mzaa.
Yamezaa. Amen.
Kuna watu wa mzaa, twende ibada.
Mm.
Hapana, tuikaa kwanza, tuikaa kwanza, hacha tu waimbe kwanza, tutaenda tu wakati papata.
Mm. Mm. Mm.
Oh, wewe unaongoja papa, unaingia kwa hesabu ya wanadamu, ingie kwa hesabu ya Mungu.
Amen.
Inaweza kuwa katika maabudu Mungu anatenda jambo, inaweza kuwa katika sifa Mungu anatenda jambo, inaweza kuwa katika maombi Mungu anatenda jambo.
Amen. Amen. Amen.
Wakati papa atakuja kuweka mkono, anakuja kuthibitisha kile ulichoanzisha.
Yes.
Inua mkono wako juu, sema leo ninatoka, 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 ninatoka.
Leo ninatoka, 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 ninatoka. Amen.
Toka kwa mzaa.
Mm.
Mambo ya Mungu haipende mzaa. Mambo ya Mungu inapenda discipline.
Amen.
Dipeye discipline.
Amen.
Dipeye discipline.
Amen.
Discipline hailipe leo, discipline inalipe baadaye, kwa sababu wingi wataanguka, lakini anoshika discipline, discipline itakupa mwelekeo, discipline itakuongoza hadi utengee kwa hatima yako.
Amen. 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 Yes. Amen.
Hello.
Hello.
Nipepe kwa jina la Yesu.
Amen.
Nipe mbili. Mbili inasema nini?
Bali sheria za Bwana ndiyo impendezayo.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanisha kwamba alipotoa mtoto wake wa pekee, kumaanisha kwamba anomwamini ni sheria.
Mm.
Sheria ya Bwana impendezayo.
Amen.
Kunaisha.
Mm.
Kwa hiyo unapookoka na kumpokea Yesu, sheria iko.
Mm.
Maana yake anovunja sheria, kunaisha, Mungu anakuacha.
Amen.
Hautakuwa pamoja na Mungu.
Mm.
Ehe, hautakuwa pamoja na Mungu.
Amen. Mm.
Ndio miongoni mwa watu ambao wako kanisani wanaomba shida zao hazimalizike kwa sababu hawashike sheria ya Bwana ili Mungu atembee pamoja na wao.
Amen.
Lakini yoyote alokuwa na Mungu, hata nikipita kwa moto Mungu atakuwa pamoja na mimi.
Amen.
Hata nikipita kwa magonjwa Mungu atakuwa pamoja na mimi.
Amen.
Hata nikipitia mvita Mungu atakuwa pamoja na mimi.
Amen. Amen.
Shida si mvita, shida ni kumaliza mvita.
Amen. Amen.
Shida si kuanza mvita, shida ni kumaliza mvita.
Amen. Amen. Amen.
Pamoja na yeye mimi ni mshindi. Ambia no karibu na wewe ya kwamba sitamwacha.
Amen. Amen. Sitamwacha.
Na nazidi kuendelea na sheria yake uitafakari mchana na usiku.
Na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
Alo, unajua utamu wa kumpenda Mungu na moyo wote ni wakati unamtafakari.
Hello. Amen.
Kuna watu wanamtafakari Jumapili. Jumapili ndio unajipodoa. Jumapili ndio unavaa vizuri, ndio unakuja. Hapana, wewe ni chombo cha Mungu.
Amen.
Wakati wote kuongea kwako ni neno la Mungu.
Amen.
Kucheka kwako ni neno la Mungu.
Amen.
Maongezi yako ni neno la Mungu.
Mm.
Shauri yako ni neno la Mungu. Ni kumaanisha unatafakari Mungu kila wakati, na unapomtafakari atakuwa pamoja na wewe.
Amen. Amen. Amen.
Atakuwa pamoja na wewe.
Na wewe. Amen.
Hey, nani anakubali atembee na Mungu?
Amen.
Ukitaka kutembea pamoja na Mungu, tamani sana utafakari neno la Mungu.
Mm. Amen.
Sasa sikiliza utofauti.
Ya mtu anaotafakari neno la Mungu. Sikiliza, utofauti ya mtu anaotafakari neno la Mungu. Ndipo utofauti ya wingi wanamuita, anasema kwamba si wajui. Sikiliza tatu inasemaje?
Naye atakuwa kama mti uliopandwa.
Anaotafakari neno la Mungu aweze kukauka. Utakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, Hey, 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 hey.
Uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake.
Hey, uzaa nini?
Matunda yake kwa majira yake.
Matunda yake. Ninakutabiria kwa jina la Yesu.
Amen.
Mwezi wa 8 pamoja na Mungu utabarikiwa.
Amen. Amen. Amen.
Pamoja na Mungu utaendelea.
Amen. Amen.
Pamoja na Bwana utatumika.
Amen. Amen.
Pamoja na Bwana utainuliwa.
Amen. Amen.
Pamoja na Mungu utapona.
Amen. Amen.
Pamoja na Mungu utashindwa.
Amen. Amen.
Kama ingekuwa ni mimi ni wewe, ningeruka juu, ningeshout fire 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 fire.
Amen. Fire, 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 fire. Amen.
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 Ambia jirani wako, pamoja na Mungu, pamoja na Mungu, siogope lolote.
Pamoja na Mungu. Pamoja na Mungu. Siogopi lolote.
Pamoja na Mungu sirudi nyuma.
Pamoja na Mungu. Sirudi nyuma.
Pamoja na Mungu ninasonga mbele.
Pamoja na Mungu.
Pamoja na Mungu nitainuliwa.
Ninasonga mbele. Pamoja na Mungu.
Pamoja na Mungu ninaendelea.
Nitainuliwa. Pamoja na Mungu. Ninaendelea.
Pamoja na Mungu ninabarikiwa.
Pamoja na Mungu.
Pamoja na Mungu mimi ni mshindi.
Ninabarikiwa. Pamoja na Mungu. Mshindi. Amen.
Usiangalie DC ya vita ambayo imekula kizazi na kizazi. Acha nikuambie, usipopitia mvita huna kitu.
Amen.
Usipochukiwa na watu hawana kitu.
Amen.
Usiposahaulika na watu hawana kitu.
Amen.
Kwa hiyo ole wewe unaokuwa katikati yetu, unapoacha na watu unalialia. Hapana, ninakwambia tafute Mungu, uko pamoja na yeye. Ule aliyokuacha si namba yako.
Amen.
Ule aliyokuacha ajue kile unacho.
Amen.
Ule aliyokusahau si namba yako.
Amen. Yako. Amen.
Lakini anojua namba yako ndiyo mkikutana naye mtaelewana.
Amen.
Mkipanga pamoja na yeye mnaendelea.
Amen.
Mkielewana mnafaulu. Kwa sababu kani ni namba yako.
Amen. Yako.
Amen.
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 Sasa sikiliza vile. Sikiliza sasa. Mtu ambaye ako pamoja na Mungu, mtu ambaye anampenda Mungu. Zaburi 23:4. Mtu ambaye ana Mungu.
Zaburi 23:4.
Aha.
Naam, nijapopita katikati ya bonde la uvuli wa mauti.
Sikiliza sasa. Mnasikia? Kwa hiyo unapokuwa na Mungu, jua mabonde yako.
Amen.
Jua mvita iko, jua moto iko, jua mishale iko, lakini kama uko na Mungu, hiyo mishale itakupata, itaingia na inatoka.
Amen. Amen.
Watajiuliza kaka kama mtu kwako aje? Hapana, si mimi unayoona. Niko mfano wa Mungu.
Amen.
Nimeumba kwa mfano wake.
Amen.
Nimeumba kwa mfano wake.
Amen.
Kwa hiyo mimi si mtu wa kugusa.
Amen.
Anonigusa amegusa Yesu.
Mungu mwenyewe.
Anonigusa amegusa Yesu.
Bila Mungu mwenyewe.
Anonigusa amegusa Yesu.
Amen.
Anonigusa amegusa Yesu.
Yesu.
Kwa sababu niko pamoja na yeye. Kwa maisha yangu niko pamoja na yeye.
Amen. Amen.
Ninamtafakari usiku na mchana.
Amen.
Hata niacha, hata ni sawa kama vile mwanadamu, hata nishikilia, hata nishikilia, hata nishikilia, hata nishikilia, hata nishikilia, hata nishikilia.
Yes. Yes. Amen. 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 Amen.
Acha kulia.
Amen.
Anasema nini?
Sitaogopa mabaya,
Sitaogopa. Usiogopi.
kwa maana wewe u pamoja nami.
Oh, dudu, oh, wewe dada, wewe nduku, wewe wanaokuongelea wale, usiogope maneno ya mwanadamu, kwa sababu wao ni wapasha habari, ni vyombo shetani anatuma.
Amen. Amen.
Wanawatuma ili wapashe habari, na baada ya habari kutakuwa good news.
Amen. Amen.
Baada ya wao kutangaza kutakuwa good news.
Amen. Amen.
Mwezi wa 8 watu wahesabu good news, mjumbe mzuri kwa maisha yako, mjumbe mzuri kwa maisha yako.
Amen. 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 Habari njema. Amen.
Waliosema kwake kumeisha, yeye ataona, yeye atakufa, hataendelea, hatainuka tena.
Amen.
Mwezi wa 8 ninakutabiria good news.
Yes. Jina la Yesu. Good. Amen.
Acha nikuambie, ingiza watu kazi. Mtu anokuwa na kitu cha Mungu anaajilia watu kazi kwa sababu ana kitu extra.
Amen. Amen.
Kwa hiyo ingiza watu wanapoenda sokoni wakuongelee kuliko watafakari business wanakuongelea wewe.
Amen.
Kuna watu wanakuja ibada kuliko watafakari mambo Mungu atenda kuwatendea, lakini wanakutafakari kwa sababu uko extra. Kitu Mungu amekupa wao hawana na.
Hawana.
Ndipo wameingia kwa kazi, ndipo wameingia kazi ili wahesabu na wasome kile Mungu anakupa, lakini hawatakuweza.
Amen. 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 Kwa jina la Yesu.
Mwisho ya yote watabadilisha lugha yao.
Amen. Amen.
Mwisho ya yote watabadilisha lugha yao.
Amen.
Mwisho ya yote, mwezi wa 8 wanabadilisha vinywa vyao, wanabadilisha vinywa vyao, wanabadilisha vinywa vyao.
Amen. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Watasema ni kweli ama si kweli? Ni yeye ama si yeye?
Si yeye. Amen.
Walijaribu wakasema kunaisha. Acha nikwambie hakujaisha, kwa sababu uko pamoja na Mungu.
Pamoja na Mungu.
Usiogopi. Wengi waliogopa, wengi wakarudi nyuma, wengi wakaviacha, kwa sababu wanasema zaidi ule anaongea, mimi nimeviacha, mimi.
Amen.
Hapana, ukubwa wa vita ndio ukubwa wa kile unacho.
Wa baraka. Amen.
Wingi wa vita ndio ukubwa wa baraka unayo.
Yes. Amen.
Usipopitia vita hauna kitu.
Amen.
Unyambie vita umepitia, ndipo nitajua neema unayo.
Amen.
Unyambie mapito umepitia, ndipo najua kile unacho.
Amen. Amen.
Ijapo hujapitia kitu, hauna chochote, lakini yule amepitia ana kitu extra.
Amen. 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 Ordinary.
Usiwaogope, uko pamoja na Mungu wako, uko pamoja na Mungu wako, uko pamoja na Mungu wako.
Amen. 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 Amen.
Mwezi wa 8 mutatembea na yeye, mutazunguka na yeye, mutafanya na yeye, mutalala na yeye, mutakula na yeye, mutaongea na yeye, atakupigania.
Amen. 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 Amen.
Niambie mapito uliopitia, nitatambua kile Mungu ameweka ndani mwako.
Amen.
Ijapo haujapitia, hauna chochote. Acha nikuambie, hata nikipitia wapi, usiogope.
Amen.
Usiogope.
Amen.
Usiogope.
Amen.
Usiogope.
Amen.
Usiogope.
Amen.
Usiogope.
Amen.
Aha.
Gongo lako na fimbo yako yanifariji.
Aha.
Waandaa meza.
Hapo ndipo pana uzuri. Ndipo niliwaambia discipline. Yule ambaye anokuwa na upendo na Mungu ana discipline. Ni kumaanisha kwamba mchungaji yote wa kondoo ana fimbo, ana gongo. Si ni hivyo? Fimbo kuchapa, gongo ni kwa ajili ya adui, lakini itanisaidia mimi.
Gongo kongo. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Ukichapa na Mungu si kumaanisha kwamba utauliwa na Mungu.
Amen.
Mungu anapokuchapa ni kumaanisha anakupenda.
Amen.
Mungu anapokuchapa ni kumaanisha anakupenda. Mungu anapokuchapa ni kumaanisha anakujali.
Amen.
Mungu anapokuchapa ni kumaanisha anakuongoza.
Amen. Amen.
Kuna watu ambao wana vitu vya Mungu, walipopitia mvita wakaviacha, wakapitia mapito. Hiyo ni kichapo cha Mungu.
Amen.
Kwa hiyo usipochapwa na Mungu, Mungu akupendi. Ukiona umefanya kitu ambacho tofauti na Mungu amekuchapa, jua kwamba wewe ni mwana.
Amen.
Umrudie Bwana.
Amen.
Umrudie Bwana.
Amen.
Umrudie Bwana. Kwa sababu Petro hakukuwa mvuvi wa samaki.
Amen.
Petro Alikuwa mvuvi wa watu, Lakini DCE ikamuingize kwanza akuwa mvuvi ili ajiunganishe na waganga.
Amen.
Lakini mwanaume Yesu Kristo alipokuja, Petro akaona ya kwamba hapana, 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 mimi siwezi.
Amen. Amen.
Akasududu chini.
Amen.
Akanyenyekea.
Yeah.
Petro akanyenyekea ya kwamba mimi ni mfanya dhambi.
Amen.
Neema kama hii haiwezi kunifikia.
Yeah. Amen.
Upendo kama huu hawezi kunifuata.
Amen. Amen.
Ijapo imenifuata, mimi mfanya makosa, ninanyenyekea.
Amen. Amen.
Ni alama ya mwana wa Mungu.
Amen.
Anonyenyekea, Mungu anakuinua.
Amen. Amen.
Shout amen.
Amen.
Petro aliponyenyekea ndipo akatembea na Yesu, akatambua Yesu ni nani, kwa sababu alikuwa na unyenyekevu.
Amen. Amen. Amen.
Unapokuwa na unyenyekevu, Mungu atakuwa pamoja na wewe, atakufunulia vitu ambavyo wengine ambaye hawajui.
Amen. Amen.
Ni kumaanisha Mungu afunulie wote, anafunulia mmoja anayoamini.
Amen. Amen.
Hello.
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 Sasa sikiliza, anasema nini?
Waandaa meza mbele yangu.
Waandaa meza.
Mbele yangu.
Ambie jirani wako anaandaa meza. Kwa hiyo utapitia, lakini kuna hao wenyewe waliokupitisha, wao ndio wataandaa meza.
Amen.
Hao wao ndio watakushikia tu.
Amen.
Hawa ndio watakutafuta tu. Watasema hapana, tuna mtu wako hapa.
Amen.
Kuna mrembo wako hapa.
Amen.
Hapana, kuna dada moja wako hapa.
Amen.
Kuna ndugu mzuri wako hapa ambaye tunaomba naye pamoja.
Amen. Amen.
Hawa wanaokuongelea, hawa ndio watakuwa kifunguo ya mafanikio yako.
Amen.
Hawa wanaokupiga vita ndio watakuwa daraja ya unabii wako.
Amen.
Wainuke, wasimame, waitane, wachanganye changanye, lakini wao watakuwa wapasha habari juu ya maisha yao, watakuwa daraja ya kuinuliwa kwako.
Amen. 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 Amen.
Sema leo niko pamoja na Mungu.
Pamoja na Mungu. Amen.
Nani anakubali atembee pamoja na Mungu? Kwa hiyo unapokubali kutembea na Mungu, usiogope mapito, usiogope jaribu, usiogope vita, usiogope vitukio.
Amen.
Hata vikikupata usibadilishe lugha yako.
Amen.
Sema mimi nimeokoka. Sema mimi nimempokea Yesu. Sitenda kushoto ama kulia. Ninatafakari neno lake usiku na mchana, na atakuwa pamoja na mimi kwa sababu anaandaa meza. Anaandaa meza. Anaandaa meza. Anaandaa meza. Anaandaa meza. Anaandaa meza.
Amen.
Waandaa meza mbele yangu. Hello.
Hello.
Mbele ya nani? Mwezi wa 8.
Amen.
Leo ni tarehe 1.
Amen.
Mwezi wa 8.
Amen.
Hautamalizika.
Amen.
Meza yako ya mafanikio, ya kuinuliwa inatayarishwa, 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 inatayarishwa.
Amen. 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 Amen.
Sema ninapokea.
Pokea. Machoni pa watesi wangu.
Aha. Meza wanaandaa wapi?
Machoni.
Hao hao waliokuongelea.
Amen.
Hao hao waliokusahau. Hao hao walisema katakufa.
Amen.
Hao ndio meza yako. Waliokuroga hao hao tu meza iko, kwa sababu DCE hiyo DC ndio hatujaelewa. Ni ya uchawi, ni ya laana, ni ya madhabahu. Lakini akatoa mwana wa pekee kwa yote anomwamini asipotee. Kwa hiyo mimi nilimwamini sitapotea. Vita ya kwetu haitanipata, madhabahu ya kwetu haitanipata, uchawi hautanipata. Meza yangu inapoandaa wao wataona. Waliosema hutaoleka wataona. Walisema hutaendelea wataona. Walisema hutajenga wataona. Walisema utasafiri wanaona. Walisema utazaa wataona. Walisema utapona wataona. Watasema utainuliwa wataona.
Kwa jina la Yesu.
Meza inaandaa mbele yao.
Amen.
Ambia jirani wako, Niko pamoja na Mungu.
Niko pamoja na Mungu.
Kuna jambo anapanga.
Kuna jambo anapanga.
Kuna jambo ninapangiwa.
Kuna jambo ananipangia.
Kuna vitu ninapangiwa.
Kuna vitu ananipangia.
Mwezi huu si mwezi wa kulia tena.
Mwezi wa 8 huu. Si mwezi wa kulia tena.
Mwezi huu si mwezi wa kurudi nyuma.
Mwezi wa 8 huu. Si mwezi wa kurudi nyuma.
Mwezi huu ni ya kutafakari neno.
Mwezi huu ni ya kutafakari neno.
Mwezi huu sitafakari tena vitukio, sitafakari tena machungu, sitafakari tena aibu, sitafakari tena misemo ya watu, sitafakari tena misemo ya waganga, sitafuati tena misemo ya wadaktari.
Mwezi huu sitafakari tukio tena. Sitafakari tena machuku. Sitafakari tena aibu. Sitafakari misemo ya watu. Sitafakari misemo ya waganga. Sitafakari misemo ya madaktari.
Mwezi huu ninatafakari neno, ninatafakari neno, ninatafakari neno, ninatafakari neno, ninatafakari neno kwa jina la Yesu.
Mwezi wa 8 ninatafakari neno. Natafakari neno. Natafakari neno. Natafakari neno. Natafakari neno. Kwa jina la Yesu. Amen.
Usitafakari vita ulivyopitia.
Amen.
Mungu ameshakufanya mshindi.
Amen.
Ameingia kwa vita, si vyako tena, vimekuwa vyake.
Vyake. Amen. Amenipaka mafuta kichwani pangu.
Baada ya kuandaa meza, inatakiwa akufanye mtu tofauti.
Amen.
Hatuwezi kuwa washindi injapo mafuta yake. Usipomwagia mafuta, ninakwambia utakuwa mtu kama wote. Lakini mtu wa mafuta, hata wakikuja wakikugusa hawatakuweza.
Amen. Amen.
Ambia jirani wako nina upako.
Nina upako.
Mwambie tena upako.
Upako.
Mwezi wa 8 ninatembea na upako.
Mwezi wa 8. Ninatembea na upako.
Ninatembea na mafuta.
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 Natembea na mafuta.
Anasema nini?
Na kikombe changu kinafurika.
Amenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika.
Na kikombe changu kinafurika.
Hey.
Amen.
Manake baraka tele tele. Acha nitabiria wafanya business. Hiyo business yako kidogo unayofanya itafungua madaraja ingine, itafungua malango ingine, itafungua njia ingine, inafungua connection ingine.
Amen. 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 Amen.
Sema nimepokea kwa jina la Yesu.
Amen. Nimepokea kwa jina la Yesu. Amen.
Hiyo kazi unayolipwa, ninakwambia hiyo kazi itafungua connection.
Amen.
Inafungua connection.
Amen.
Inafungua connection.
Amen.
Inafungua connection.
Amen.
Acha nitabiria watu wa sita ambaye ninaona malango ya connection.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mungu anaachilia kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa ibada ya leo, mwezi wa 8 hautamalizika usiposhuhudia ukubwa wa Mungu.
Amen. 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 Amen.
Kuna connection, kuna malango ya mafanikio yanafunguliwa, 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 yanafunguliwa.
Amen. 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 Amen.
Sema nimepokea.
Nimepokea. Hakika wema na fadhili zitanifuata.
Wema na fadhili, manake nikikuwa pamoja na Mungu, vyote viko kwa Mungu. Wema na fadhili vitafanya nini?
Zitanifuata.
Vitanifuata. Vinanifuata. Kwa nini vinakufuata? Kwa nini vinakufuata? Kwa sababu zabu, diamond, dola, shilling, vyote ni kwake.
Amen.
Oho. Amen. Hiyo pesa unayoona unapanda unashuka iko kwake.
Amen. Amen.
Kitabu ya Aje inasema nini? Kwa Kiswahili inaitwa nini? Aje inaitwa nini? Biblia yangu iko wapi? Nipatie Biblia yangu hapo. Aje 2:20 inasema nini? Na Hagai, si Hagai. Nimeshamaliza. Nimekubali tu nikupe hiyo kitabu ili uamini. Wema na fadhili vyake vitafanya nini? Vitanifuata. Unapofuatwa ninakwambia hautalia. Aje inaita baada ya Habakuk, baada ya Sofani. Habakuk ya Sofani ndio unapata Inaitwa ama kanika kitabu kadogo baada ya Zakari kale ka kitabu kingine. Ako katikati Sofani, Zakari kako katikati hapo. Umepata? Baada ya Zakari kako katikati hapo. Kamoja tu.
Malaki.
Ina
Malaki.
Zakari si Malaki ba, nyuma ya Aga. Yes. Ashe inasemaje? 2:20.
Hagai 2:20. Hagai 2:20, neno la Mungu linasema, kisha neno la Bwana likamjia Hagai mara ya pili siku ya 24 ya mwezi kusema, sema na Zerubabeli liwali wa Yuda.
Sema, soma 8. Asema 2:8.
2:8.
Inasema nini? Hapa turudi hapa.
Fedha ni mali yangu, dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi.
Fedha ni mali yangu. Amen. Kwa hiyo anaposema wema na fadhili vitanifuata, ni kumaanisha wewe unapokuwa pamoja na Mungu, unatembea na yeye, wewe hutakuwa lazima na kitu.
Amen.
Vitu vyote viko kwa Mungu, si uko na yeye baba yako atakupa mali. Unajua viwango vya mali unayo ndivyo viwango vya mume utapata. Unajua sahihi unatamani ndoa kwa sababu hauna kitu, unataka mtu akukusaidia, lakini ukibarikiwa we utafuatwa.
Amen.
Sema ako mzuri, ako mzuri, wokovu ako nayo na mali ako nayo. Sasa huyu hata nikimwachie vitu vyote si kwa sababu ako navyo.
Amen. Amen. Amen.
Mnipeme.
Amen.
Unajua wewe uko sawa, unaogopwa na watu kwa sababu utamaliza, utaiba, mtu hakuamini. Sema huyu vile anaonekana, na unakuja kuleta maono ambayo yeye hana nayo. Anasema hapana, huyu ataiba. Huyu anakuogopa kwa sababu wewe uko kichwa kumuliko yake, lakini akiona hiyo kichwa chako kwa matendo atasema huyu hata nikiongeza na hii yangu sitaendelea. Kwa hiyo pesa inafuata pesa.
Amen. Amen.
Ninatabiria mtu mmoja kwa jina la Yesu, pamoja na Bwana mali ikufuate, vitu vikufuate.
Amen. Amen. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Sema ninapokea kwa jina la Yesu, ninapokea.
Ninapokea. Jina la Yesu. Ninapokea.
Unaona wewe wanaume wanawake wanakukimbia kwa nini? Unamuuliza anakukataa kwa sababu utaiba, hauna kazi, hauna nini. Sasa huyu anafanya kibanda yake, wewe unakuwa kumkataa, yeye ananikataa. Wewe una nini? Unataka kumaliza ya kibanda yote? Mwizi. Amen.
Amen.
Tumika. Ukikuwa na pesa, utaona wadada wa gari wanakuja tu, nikuchukua lift. Halo, halo. Anasema huyu kijana ameokoka na ana bidii, anafanya kazi na monaka, ako handle, ako, watakupa majina ya kizungu.
Amen.
Na atajua kanisa yenu unayoenda, ili ajua. Anasema naabuduaka vizuri sana.
Amen.
Akiomba tu naonako huyu anako kiroho. Ino mkono juu. Sema maisha ya mahangaiko ninakataa.
Maisha mahangaiko nakataa.
Sema maisha ya mahangaiko ninakataa.
Maisha mahangaiko nakataa.
Sema maisha ya kuombaomba ninakataa.
Maisha kuombaomba nakataa.
Kwa jina la Yesu, pamoja na Mungu nina vyote.
Kwa jina la Yesu. Pamoja na Mungu nina vyote. Amen.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Wangapi wamebarikiwa?
Amen.
Wangapi wamebarikiwa?
Amen.
Si nimemaliza mahubiri? Amen.
Amen.
Si nimemaliza mjumba wa wenyewe? Kwa hiyo Mungu wa amani.
Amen.